Mchezo wa boxing ulimwenguni kote ni mchezo ambao kwa namna moja ama nyingine umeshawatengenezea watu maisha, lakini pia umeshatengeneza fan base kubwa sana kupitia mchezo huu. Moja kati ya mabondia ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa ni watu mashuhuri sana, Mike Tyson, Floyd Mayweather, lakini Tanzania pia hatuko nyuma katika mchezo huu wa masumbwi. Kwa sasa hivi bwana, watu wanafanya poa sana na mabondia kibao tu wanakuja kutoka nje ya Tanzania, wanafika hapa wanachezea. Sasa leo niko na moja kati ya mabondia wakubwa Tanzania, international boxer, anaitwa Selemani Kidunda. Niko naye katika exclusive interview. Nikushukuru sana kwa kusubscribe kupitia Star Extension Online Media. Nikushukuru pia kwa kunipa muda wako. Karibu sana. Mambo vipi bro?
Baba fresh, mambo Ah, tuko poa ndugu.
Uko sawa? Habari ya majukumu?
Bwana, tunashukuru Mungu.
Wanasema mtu nusu mtu.
Eh, nusu jini, jini makata.
Ilikuwaje mpaka ikaja hii nickname?
Unajua bwana, mimi unajua zamani nilikuwa napenda sana kuniita mtu mbaya, mtu mbaya, mtu mbaya, mtu mbaya, mtu mbaya. Sasa wakaona kazi zangu zinavyozidi kwenda na kuwa kama jini mkatalo. Kwa wakaona bwana, wewe nusu mtu nusu jini. Ndio kwa hiyo wenyewe washabiki ndio walitoa jina hilo. Basi mpaka leo wananiita mtu, nusu mtu nusu jini.
Ni moja kati ya mabondia ambao umetengeneza legacy kubwa sana sana. Kuna mtu pengine anajiuliza Selemani Kidunda anajengwa na vitu gani na vitu gani? Yaani vitu gani ambavyo mtu akivizingatia anaweza akawa kama Kidunda?
Ni kikubwa mno sana cha kuzingatia ni mazoezi. Ni mazoezi na umakini na kuweka akili yako ikiwa ulingoni, basi vitu vingi sana unaweza ukavifanya ulingoni.
Kuna kauli yako moja nilisikia hivi juzi juzi hapa, naamini kama wiki moja iliyopita, kwamba bondia yote ambaye ameshindikana, wewe ndio bondia ambaye unamuhitaji. Hii kauli yako inamaanisha nini?
Mimi kauli yangu inamaanisha kwamba yani bondia mgumu yoyote ambao wamepigana hapa Tanzania kashindikanika, wanigee mimi, kwa sababu tuliangalia kama Katompa alikuwa mgumu. Kwa hapo akanipa mimi, basi na mimi nikawatendea haki wa Tanzania kwamba wajue kwamba nafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi hata nilimwambia promoter wangu niletee hawa watu wa nje ambao mabondia wa ukweli ukweli.
Uliongea pia kwamba kuna uhitaji mabondia wa mchongo. Kuna mabondia wa michongo bwana?
Yani kwamba bondia wa mchongo unaweza ukaletewa bondia ambaye kwamba kaperform muda mrefu sana. Unakuja kumleta kwa ngumi sana, huyu mtu unaweza ukampiga watu wakamuonea huruma, wakaona inatakiwa mtu unapigana naye kiasi kwamba hata kama ukipigwa wajue kwamba mtu bondia yetu kapigwa na mtu, sio kwamba unamleta bondia tu raundi ya kwanza, raundi ya pili kaanguka chini. Kwa hiyo Watanzania wanakopo yani wanakopo waoni yani zile burudani za ngumi. La ya ngumi mtu anataka uangalie mtu unapiga vipi, unafanya kitu gani.
Kidogo sasa hivi tunaona kama kuna utamaduni fulani. Kwa upande wangu mimi naona kama kuna utamaduni umebadilika. Zamani nilikuwa nasikia kwamba ngumi ni mchezo ambao huhitaji maneno mengi, lakini sasa hivi tunaona matambo yamekuwa mengi sana. Of course watu walikuwa wanatambiana pale kwenye kupima uzito, kila mtu anajielezea kwa nafasi yake, lakini tunaona kama sasa hivi kidogo maneno yamekuwa mengi katika mitandao ya kijamii. Hili unaliongeaje wakati kuna kauli inasema kwamba mchezo wa ngumi sio mchezo wa maneno mengi?
Unajua kwamba kuna kitu kimoja, bondia yote ana game fever. Kwa hiyo sasa bondia anapoenda ulingoni labda kucheza na bondia mwenzake, hawezi kuwa ukawa kwamba umetulia uko nyong'onyongo, yani umekuwa mpole mpole, hiyo hakuna. Bondia lazima kidogo ufanye fujo fujo zile kidogo, hata mwenyewe da yule mpinzani unaona kwamba da huyu mtu huyu kweli nikienda kupigana naye sasa ataniua ulingoni. Kwa hiyo ile unaweza kuongezea game fever ikazidi maradufu endapo kwamba ukaenda kumgusa kidogo ukaacha. Kwa hiyo tambo kama hizo ni zipo kwa kila kona. Ndio maana mtu anakuambia nikienda ulingoni na kuua, kumbe ule wote ni mkwala tu, mnaenda pale mnapigana, baada hapo mnakumbatiana, mambo mengine yanaendelea.
Sasa hivi kuna mabondia wengi sana sana sana. Wewe ni moja kati ya mabondia ambao ni wakomavu sana. Kuna ambao sasa hivi wanakuja unawaona na hata staili ambayo wanapata umaarufu pia unaona. Kuna watu wanalalamika kwamba kuna baadhi ya mabondia wanapata umaarufu kama mfumo fulani wa kizembe tu, unakuta mtu amepigwa lakini yeye ndo anapata umaarufu. Mfano mzuri kama pambano la bondia Mandonga pamoja na Shaban Kaoneka. Kaoneka alisikika akilalamika kwamba yeye amepigwa alafu promotion amekuja kupata Mandonga na michongo pia amekuja kupata Mandonga. Hii unaliongeleaje ukiwa kama professional boxer?
Mimi nasema kitu kimoja, unajua Mwenyezi Mungu hakuna binadamu asioamini kwa Mwenyezi Mungu upo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akishamfungulia mtu mlango, wewe binadamu huwezi ukaja kuufunga. Ukiwa unaufunga mlango wa mtu, basi unaweza kuwa mchawi. Kwamba Mandonga kafunguliwa na Mwenyezi Mungu, umeona watu wamempokea, hata mwenyewe nafurahiaga nikutana naye, yani nafurahi. Kwa hiyo vile vitu kama vile Mwenyezi Mungu ashamfungulia, wewe binadamu huwezi ukavizuia tu. Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia hivyo na apate vile ambavyo anaostahili. Kwa hiyo sasa mtu kianza kudiscuss, mbona Mandonga kafanya kitu fulani, mimi sifanyi kitu fulani.
Hiyo sio fair. Yule Mwenyezi Mungu ashamwandikia. Tuache Mandonga atambe, Mandonga mtu mbaya, mtu kazi, mwache mtu kazi atambe kama kawaida. Alafu na jina lenyewe kachukua kwangu mimi. Kwa hiyo na mimi nimwambia kila siku nikutana naye Mandonga, Mandonga baba, hili jina lako sasa hivi mtu kazi, fanya vitu vyako vya Nimemwachia, nimemwambia wewe fanya vitu vyako vya mtu kazi, Mandonga mtu kazi.
Umemwachia kabisa. Sababu kubwa ipi ambayo imekufanya umwachie? Kwa sababu takriban tukiangalia mapambano yake mengi amepoteza, amepata maarufu kwa mapambano ya kupoteza. Umeamua umwachie hili jina, kipi ambacho kimekushawishi?
Ndio maana nasema Mwenyezi Mungu kamwandikia. Kwa hiyo kama ukiona kitu ambacho watu wanamsupport kitu kikubwa, wewe huwezi kuking'ang'ania, uking'ang'ania kwa kitu gani? Wewe mwachie Mwenyezi Mungu amfungulie. Ndio maana hata mwenyewe nikaona wewe Mwenyezi Mungu akubariki mpaka jina leo, basi kuwa na jina lako mtu kazi, mtu kazi mwenyewe. Hata ukikutana naye mwenyewe atakwambia jina kalipata sehemu gani. Kwa hiyo mimi naona kwamba yule Mwenyezi Mungu ashamwandikia na tuzidi kumuombea azidi tena kufanikiwa zaidi kabisa.
Tuzungumzie ukweli sasa hivi. Kuna boksa gani ambaye kibongo bongo hapa ambaye unaweza ukasema kwamba Kidunda bwana, ukikaa katika kichwa chako kidogo yule anaonekana, kwa sababu umesema kwamba unahitaji yule bondia ambaye ameshindikana, unaweza ukasema huyu kidogo ameshindikana, naweza nikabato naye?
Mimi kwa mabondia wa Tanzania niwaambia ndugu zangu, sitaki niwekee akilini sana kusema kwamba da nataka nicheze na mtu fulani kwamba akili zote nikazileta huku, da hapo nitakuwa nimekuongopea. Mimi sasa hivi naangalia sana mabondia wa nje, kwa sababu hata wenyewe wa Tanzania wanajua kwamba da Kidunda huyu sasa hivi yuko vipi na anafanya vitu gani. Kwa hiyo hapa mimi nyumbani sitaki niwawekee sana, niwafikirie sana na eti nafikiria nyumbani. Nyumbani tunatafuta nini? Hatutafuti kitu. Sasa hivi tunachoangalia tutafute vitu vya nje tuvilete hapa. Hapo baadaye tutaanza kushindana sasa. Tuone nani nani. Lakini kwamba sasa hivi mimi kama mimi silaha zangu za maangamizi nimeziweka kwa mabondia wa nje, nipigane nao wa nje. Na hii nishaiongeaga kwa sababu nikiangalia nilicheza kama mechi 7 ambazo za Watanzania hapa hapa. Nikaona nawapiga KO, hakuna bondia kwamba alomaliza. Nikamfuata promoter nikamwambia, sasa hapa nyumbani tunatafuta nini? Acha tupigane na bondia wa nje. Tuko na bondia kwamba ule mgumu, basi kama ajaje yeye niende mimi. Ili mradi kwamba tu perform kwamba tuzidi kuitangaza nchi yetu katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo sasa nikisema kwamba tukae hapa nyumbani tutaanza kushindana tu vichochoroni kwamba Kidunda hivi na hivi, tuna faida gani? Haina faida. Sasa hivi tuweke mizinga yetu, silaha yetu ikoki, hao watu wa huko juu tuwapige, tuwete heshima nyumbani, sisi wenyewe tutakutana. Ndio maana mimi unanikuta Mtanzania akicheza na mtu mgeni, mimi nakuwa kipaumbele kuwa mbele mbele sana, kwa sababu najua Mtanzania kwamba anakuja anatangaza nchi yetu. Tulete kwanza hawa watu wageni, masuala mengine yataendelea.
Hapo hapo kwenye swala la kutafuta mabondia wa kigeni kwenda kufanya kutafuta fighting za nje. Mwakinyo ni moja kati ya mabondia ambao wametafuta njia nzuri sana. Nafikiri ameelekea huko ambapo unasema wewe. Na karibuni mapambano mengi sana ndani amekuwa kama anayakimbia kimbia kwa mujibu wa watu jinsi ambavyo wanaona mafans au sio bana. Malalamiko ya watu na hii njia ambayo amechagua Mwakinyo, kwa wewe maono yako unaongea nini kuhusiana na hili?
Mimi kwanza Mwakinyo sitaki nimuongelee kwa sababu yeye ana wasemaji wake. Yule mimi siwezi nikamuongelea. Yule na wasemaji wake wenyewe atajua anachofanya na kijua mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kumuongelea.
Kuna tofauti yote kati yako na yeye?
Mimi sina tofauti na Mtanzania. Mimi na tofauti na wageni. Mimi sasa hivi ukiniuliza dogo zangu kina Gari ya Tano, Bona Bucha hao naweza kuhadisia uhalisia wao wote. Lakini mabondia wengine siwezi nikawahadisia kwa sababu naona nataka kuzungumzia Gari ya Tano, Bona Bucha ni watu ambao nipo nao, ninachokula mimi ndo nakula yeye. Kwa hiyo nawajua vizuri na mimi wananijua vizuri. Kwa hiyo hata kama nitaka kuongelea hapa basi ndaanza kumuongelea kichwani mpaka katika mguu. Nijue kwamba hiki namchambua hivi namchambua. Na yeye pia anaweza kaniongelea mimi kitu chochote kwa sababu watu ambao kwamba haiwezi kapita masaa au siku mbili bila kuona nao, sio kweli. Yaani lazima kwamba nipo nao karibu. Kwa hiyo mabondia wengine nakuwa sipendi niwazungumzie, ila wakiwa na game zao nitawasupport kama washikaji zangu. Sijawahi kuwekana chuki na bondia yoyote. Mimi ndo niko hivyo baba.
Katika maisha yako ya mapambano yako yote, kuna pambano ambalo ulishawahi kulipoteza alafu ukasema hii ilikuwaga ni kizembe sana, natamani hata ingejirudia?
Labda pambano ambalo kwamba niliumia na sijapoteza, ile game niliyocheza na Katompa afu nikapasuka jichoni, kitu ambacho niliumia sana, niliumia elections. Kwa sababu ni imekuwa hivi. Ndio maana hata kwamba promoter aliniambia tukutafutie mtu mwingine tena, nikamwambia a, namtaka yule yule. Namtaka yule kwanza, lazima tuje kupigana tena. Ndio maana utakuta katika boxing record yangu utaona nimecheza na Katompa, nimerudia tena na Katompa. Kitu ambacho kwamba nilikuwa nakitaka, sema kwa sababu gani yule katoa draw na mimi. Mimi bwana bondia akitoa draw na mimi au akinipiga waga silalage, ninapata hasira sana kwa sababu gani kanipiga. Ndio maana promoter akasema tunamleta tena.
Na tumemleta tena tumewini. Kwa hiyo tushawini sasa hivi, namwambia promoter nitafutie mabondia wengine wagumu wagumu. Kwa hiyo maana mimi ndo asili yangu iko hivyo.
Katompa tuseme umemalizana naye kabisa.
Yule ugomvi wetu mimi na yeye ushaisha tayari.
Na yeye mwenyewe ameridhia.
Yani hapo yeye alizie asilizie, mimi ugomvi wetu mimi na yeye umeisha. Mimi naangalia mtu mwingine nani wa kufanya naye ugomvi mwingine.
Tuna kiwanda chetu kule Mburahati tunakitengeneza. Hiki kiwanda unakiongeleaje? Mwelekeo wake hadi sasa hivi na kule ambapo mnaelekea?
Mburahati unajua Mburahati ni sehemu ambayo nilikulia mimi. Mimi toka mdogo mimi mtoto wa Mburahati kule Uswahilini kabisa. Kule vile vile kuna mabondia na sasa hivi wanajitahidi kwamba wazidi kuongeza vipaji vya watoto wadogo. Kama ushawahi kuona siku moja kijana mdogo pale anafanya mazoezi, vitu ambavyo kwamba mimi mwenyewe napenda sana kwamba Mburahati kwetu kuheshimike katika ngumi. Kwa hiyo Mburahati mimi ndo Uswahilini kwangu kabisa, kule ndo familia yangu, ndo chimbuko lao lote lipo kule. Kwa hiyo wanajipanga mpaka sasa hivi. Kijao kitakuja kufurahisha.
Lolote kwa niaba ya mafans wa Kidunda na wanaosubiri pambano lako ambalo linafuata, kwa sababu kuna watu saizi wanajiuliza, wanasema kwamba Kidunda lini anaingia kwenye ulingo?
Mimi sipendi sana kuzungumzia kwamba siku ndaingia ulingoni, ila sema wajitayarishe tu mashabiki wangu kwamba tunaingia tena ulingoni na hatutaki kazi ndogo ndogo. Nataka kazi kama iliyopita, watu katika viti hawakai wanaangalia kitu gani. Kwa hiyo niwaambia promoter aletee mtu yoyote mgeni ambaye ni mgumu kupigika, ili mradi mimi nije kumpiga. Kama sio kuja huku basi mimi nimfuate. Ndio iko mimi, ndio sasa hivi utaratibu wangu uko hivyo.
Kwa sasa hivi ni international.
Mimi sasa hivi bwana, nyumbani kwanza watulie kwanza kidogo, kwa sababu da tushapiga piga sana KO.
Hebu waambie bwana, nyumbani mtulie.
Nyumbani bwana tulieni mabondia, mnywe soda tu. Mimi sasa hivi naangalia mbele, kwa sababu nyumbani tushapiga sana. Tushapiga sana KO. Kwanza unajua nyumbani hakuna bondia aliyomaliza na mimi. Wote nipiga KO. Kwa hiyo sasa kwa hiyo sasa nimeona nyumbani haina haja tena hapo.
Okay. Bwana anaitwa Kidunda Staff Sergeant.
Mtu nusu mtu nusu jiri.
Kuna watu hadi leo wanaogopa ile action ambayo uliifanya pale Songea pale, kuingia na MP pale ile siku ya kupima uzito.
Sasa ile ukimfanyia mtu wa nyumbani da sio atajisikiaje? Ndio nikasema kwamba ngoja waje wageni hao. Unajua mtu mpaka anafanya vile basi ujue kwamba unaamini na kazi unayoifanya. Yeah.
Anaitwa Kidunda Staff Sergeant.
Yes. Kama kawaida mzee.
Na lolote kwa kumalizia tufunge.
Mimi bwana, mimi cha kumalizia, tuonesheni kwamba uzalendo na vya kwetu. Najua siku zote vya mtu lazima upende cha ndani kwako. Kama hajakipenda mtu cha ndani kwako atakipenda mtu wa nje. Kwa hiyo tuonesheni kwa mabondia wenzetu wa Tanzania wakicheza, tushirikiane pamoja. Fanye mtu kwamba mimi bwana napendaga sana, yani napendaga sana Mtanzania akicheza cheza mtu mwingine situlii. Na kama uliona game ya Ibrahim Class nilikupo mbele mbele pale, alinichanganya, nilikuwa nashangilia mpaka sauti ilikauka kwamba ule wote ni uzalendo. Game ya Twana nikuta mtu, najua Twana mimi uzito mmoja, lakini kwamba mtu anikuta mimi niko mbele pale na namuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wote ni upendo kuonyesha kwamba yule ni Mtanzania na mimi Mtanzania. Akipigwa yeye basi tunaumbuka sisi katika ngumi. Sio mtu mwingine anakuja eti anakuja mgeni anataka apigwe tu yule. Huo sio uzalendo.
Inapotokea kama hivyo, labda umepoteza pambano, labda bondia umepoteza pambano, alafu unakutana maneno ya kutisha ama maneno ya kuchoma katika mitandao ya kijamii, uwaga una react vipi wewe kama wewe? Kwa sababu tumeshaona mabondia kadhaa wamekutana nayo na tumeona reaction zao jinsi ambavyo wamerejesha.
Unajua sisi wa Tanzania ni utakuta Mtanzania anaweza akaongelea kitu na sikijui, lakini akataka kukiongelea kama anakijua. Mimi mara nyingi sana kama zitokea issue kama zile na kupo sitaki nijihusishe sana na mitandao, kwa sababu ile inaweza ukaangalia ikakukatisha tamaa. Unajua mtu unasikia anatukana hivi, anatukana ile inaweza ikakukatisha tamaa. Kwa da mimi ndio make hivi nimekuwa hivi, ikakukatisha tamaa. Kwa hiyo mara nyingi sana mimi nahusia kama umepoteza, achana kwanza na mitandao. Wewe tulia, utulize kichwa chako, ujue unafanya kitu gani. Kwa sababu wewe make hiyo sheko kumtokea Dullah Mbabe naye. Sasa akakita sana katika mitandao, akaja tena akapoteza tena. Bwana hiyo achana nao, wewe fanya kazi yako kwanza.
Dullah Mbabe wewe huyu ambaye alichokutana nacho kwenye mitandao ya kijamii kilichomsababishia ilikuwa ni Katompa, nakumbuka, si ndivyo?
Katompa.
Ndio ambaye ukaja ukakutana naye wewe. Hiyo picha ilikuwa inakupa jibu gani kwamba unaenda kukutana naye afu Dullah Mbabe alichokutana nacho ndicho kile?
Mimi Dullah Mbabe alipopigana na Katompa, mimi nilimwambia tu mimi nitampiga.
Nilimwambia ndampiga na kauli kwao yule akajiandaa. Ikaja game ikaribika, kauli si kwao si katoka kaenda kujiandaa South Africa. Mimi nikamwambia ndakupa hapa Dar es Salaam na kipigo kitamkuta vile vile. Na mwenyewe kaondoka hapa alikuwa naona da, nikamwambia huyu ndo nusu mtu nusu jini ndo ajue. Ndo kazi yake. Poa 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 mzee mwenzangu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.